Hello, this is Elite Forex Company. Karibu katika tutorial ya leo, na moja kwa moja kabla sijaanza tutorial ya leo, nipende kukushukuru kwa kuchukua muda wako kuweza kunifuatilia katika short tutorial hii ambayo nimeamua kuifanya kwa lengo la kuangalia ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukachambua soko, lakini vile vile ni kwa ajili ya kuwasaidia watu kuanalyze, na kama kuna tangazo au kuna anything nitashare pia kwa kutumia session hii. Kwa kwanza kabisa naomba nikumbushe kwamba bado tunaendelea kutoa huduma zote ambazo tumekuwa tukitangaza mara zote kwamba tunatoa. So huduma ya mentorship bado inaendelea, huduma ya training inaendelea, na huduma nyingine kama msaada wa issues za broker, kufungua account, kupata document kwa ajili ya kuverify account, hizo huduma zote zinaendelea. Lakini tunajua kwamba tupo kwenye kipindi ambacho vyuo vingi vimefungwa, so wanavyuo wengi wapo nyumbani, so wana muda. So kuna ofa maalum kwa wale wanachuo ambao wanataka kusoma forex. Kutakuwa kuna discount fulani ambayo tumetoa ili kusupport kwamba vijana ambao wako chuo ili waweze kupata fursa ya kuweza kufanya biashara hii ya forex. So moja kwa moja naomba niende kwenye uchambuzi wa soko, sawa? Lakini katika uchambuzi wa leo wa soko kuna baadhi ya vitu nilikuwa nataka kuvionyesha au kuvi-highlight, sawa? So naomba niende kwenye pairs za okay. Yes. So okay. Okay. So naamini wote tunaelewa kwamba moja ya strategy ambazo tunatumia ni Elliott Wave, sawa? So katika swala zima la Elliott Wave ni swala la kujua patterns za Elliott Wave, kuweza kuziapply zile patterns za Elliott Wave na kuweza kuzitumia, sawa? Na kuna baadhi ya kitu ambacho mara zote huwaga nasoma, yani huwaga nasema kwa wale wanafunzi ambao wanajifunza chini yetu. Mwalimu au mtu anayekufundisha au mtu anayekumenta ana mchango wa wewe kuelewa au wewe kuweza kuimaster forex kwa 40% tu, lakini 60% zinabaki kuwa ni juhudi za mwanafunzi katika kuapply kile ambacho amekisema, sawa? Sasa vile vile katika Elliott Wave 40% ni za mwalimu, mimi au mimi ninayekufundisha wewe, sawa? Nitakufundisha pattern, nitakufundisha zinavyotokea, nitakufanyia mentorship, lakini usisahau kwamba asilimia yangu ambayo mimi nitakuwa nikupe ni 40% tu. Hata kama nikifanya juhudi kwa kiasi gani, still mchango wangu kwako mimi ni 40% tu. 60% zinazobakia ni juhudi zako wewe mwenyewe, sawa? Naomba nifafanue vizuri huu msemo ili kwamba iwe rahisi kunielewa nini ambacho ninasema. Mara zote nasema hivi, mara zote huwaga nasema kwamba okay, I'm sorry. So mara zote huwaga nasema kwamba sorry, mchango wa mwalimu ni 40% na juhudi za mwanafunzi ni 60%. What do I mean? Mimi kazi yangu ni kukufundisha theory, ni kukuonyesha jinsi ya kuapply zile theory. Lakini naomba nikukumbushe kwamba vitabu vyote ambavyo vimeandika, yani watu, vitabu vyote ambavyo unaviona ni vya forex, sawa? Ni experience za watu wanapokuwepo sokoni, kwamba unakuwa una experience unazizoea chart, unakuwa una experience unazizoea chart, unakuwa na experience unazizoea chart. Yale mazoea ambayo unakuwa unayatengeneza ndio yanakupa wewe msingi wa kutengeneza strategy, msingi wa kutengeneza sheria zako au kanuni zako katika kutrade, sawa?
So kwa kupitia hiyo ndio ambayo inambeba mtu kufikia kujiamini na uwezo wa kuandika kitabu. So hata wewe unaweza ukaandika kitabu kutokana na ile experience ambayo unayo sokoni, ukawa unaonyesha watu kwamba soko lina tabia ya kufanya hivi, likitengeneza pattern hii, kikitokea hichi kinakuwa hivi na vitu kama hivyo. Jambo jingine ambalo natamani sana kuwashauri watu is about brokers. Sawa? Tunawapa hela sana brokers za kizembe. Sawa? Mimi nasema hivi, mtu yote ambaye yuko serious, unataka kweli kufanya serious biashara ya forex, at least minimum amount ambayo anatakiwa kuwa nayo ni dola 100. Sawa? Na hata brokers ukiwaangalia, sawa, nimeshawaelezea brokers kama wanne kwenye hii channel ya Elite Forex Company, sawa? Na nimeeleza kwa makusudi au kwa madhumuni ya kusaidia kila mtu kuweza kuexperience hii biashara, sawa? Lakini mimi nasema hivi, yani most of the brokers ambao nimeona, brokers serious sana, anakwambia nataka kuanzia dola 100, naweza kudeposit kuanzia dola 100. Na most of those serious brokers ni kama Tickmill. Tickmill yeye minimum deposit yake ni dola 100. Yani kiwango cha chini ambacho unaweza kudeposit ni dola 100. Kwa nini dola 100? Is at least amount ambayo mtu unaweza ukatrade. Hata kama ukifanya mistake unaweza ukabaka. Lakini hawa brokers ambao wanakwambia unaweza kuanzia hata dola 2, dola 1, most of them inakuwaga ni ujanja ujanja, kwa sababu unajua ukideposit dola 2, dola 1 hautoboi, na ndio maana wanaikaga margin kubwa. Unakuta kwenye kama una deposit kuanzia dola 100 kupanda juu, margin ni 1:500. Lakini kama una deposit kuanzia dola 100 kushuka chini, margin ni 1:1,000. So most of the times unakuta hizo dola 5, dola 10, dola 15, dola 20, most of them unakuta utoboi zinaliwa. So watu wanakuwa wanapata experience. So for my advice, if you real serious, find dola 100, deposit, utakuwa hata mwenyewe serious kwa sababu kweli umeweka pesa. So naomba niende kwenye uchambuzi wa soko katika Jumapili ya leo, na tunajaribu kuliangalia soko katika wiki nzima nini ambacho kita behave. Na most of the times here nimetumia time frame kubwa kwa sababu naamini kwamba inaonyesha picha kubwa ya soko. So kadiri siku zitakapokuwa zinaenda, tutarudi kwenye time frame ndogo na tutakuwa tunatafuta zile opportunity ambazo tunaona kwamba ni hot, na tutakuwa tunazishare kwenye social media zetu zote. So make sure kwamba unakaa karibu na social media zetu zote ili kwamba kwenye hizi setups zile ambazo zita behave au zita act in according to our expectation tutaweza kuzishare. So kuna jambo moja ambalo nilikuwa nataka nielezee ambalo limenifanya nitengeneze tutorial hii. Naamini kwamba wote tunaelewa sasa hivi kufanya analysis kwa kutumia Elliott Wave. Tunaelewa patterns za Elliott Wave. Lakini ukitaka kufanya vizuri kwenye kuanalyze patterns kwa kutumia Elliott Wave, ni lazima tuligawe soko katika makundi makundi ya pattern. Sawa? Kwa mfano hapa unaona nimechora huu mstari hapa. Huu mstari kuuchora hapa inaonyesha kwamba kuna pattern imekamilika, so na expect pattern nyingine ianze kuendelea kuelekea hapa. Sawa? Lakini kumbuka kuna hii pattern ya impulse 5 waves ambayo imetoka kuishiria hapa. Na yenyewe hii pattern tunaweza tukaichorea mstari kwamba hii pattern ilianzia hapa. Sawa? So hii pattern imeshuka katika impulse na ikawa imekamilika hapa. Tunaamini kwamba baada ya impulse yoyote kinachokuwa kinafuata ina maana ni correction. Sawa? So correction ita take place kuanzia hapa. Probably hii yote inayotokea hapa inakuwa ni correction. Sawa? Baada ya hii correction kuwa imekamilika, sawa, tunategemea mzunguko mpya wa soko. Sawa? Kwa hiyo kitakachokupa kwamba inapanda ni bado tunaangalia kwanza hii correction hapa, nini ambacho kitatokea. Ngoja nieleze hii principle. Ngoja nieleze hii principle kwa sababu it's worth it kueleza, kwa sababu itasaidia katika kufundisha.
Okay, nataka nifanye hivi. Sawa. Wow. Soko linatembea katika, unaweza ukaligawanya hivi soko. Sawa. Unaweza kuligawanya hivi soko. Sawa. Kama soko hapa limefanya impulse ya 5 waves, 1 2 3 4 5, tunategemea kwamba baada ya hizo 5 impulse soko litatembea in form of sideways. Baada ya kutembea katika form ya sideways, ina maana kwenye hii sideways ina maana kwamba itakuwa ni correction. Baada ya hii sideways tunategemea soko lifanye downtrend. Sawa? Baada ya hii downtrend ina maana soko litakuwa limebadilisha uelekeo. Mara zote soko linakuwa linatembea hivyo. Sasa kama tumesema kwamba soko linatembea katika form ya impulse, correction, impulse, correction, tunakuwa tunaligawanya kwamba impulse inapokuwa inakamilika tunaitolea mstari kwamba impulse imekamilika, so tuna expect correction. Correction inaweza ikaa katika sideways au inaweza ikaa katika kushuka. Sawa? Baada ya kumalizika kushuka, tuna expect kwamba utaanza mzunguko mpya. Sawa? Mzunguko mmoja unapokuwa unaisha na unapoanza mzunguko mwingine, tuna expect kwamba huo mzunguko umekuwa umeisha na pattern mpya inakuwa inaanza. Sawa? Sasa twende moja kwa moja hapa kwenye DXY au dollar index. Sawa? Tusianzie nyuma sana. Sawa? Lakini tunaamini kwamba kuanzia hapa kulikuwa na pattern iliyokamilika. Sawa? Baada ya hii pattern soko likashuka katika impulse waves ya 5 waves ambayo ni 1 2 3 4 5. Sawa? Hii ni pattern. Baada ya hii pattern kukamilika, tuna expect kwamba soko litafanya correction. Sawa? Na correction tayari imeshaanza. Hili eneo lote hapa ni correction. Kwa hiyo ina maana utakacho focus kwenye kuangalia this week. Okay. Tutakacho focus kwenye kuangalia this week ni hii correction, na hii correction itaishiaje? Sawa? Na kama tukiona kwamba hii correction imeisha, tutaiwekea mstari kama hivi. Sawa? Tunaamini kwamba utaanza mzunguko mwingine ambao huo mzunguko probably utakuwa ni wa kwenda hivi juu. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukaligawanya soko na likawa msaada kwako katika kulifanyia uchambuzi. Sasa muda wangu unakaribia kuisha kwa sababu I have only 20 minutes. Nitajaribu kuwapitisha kwenye pair mbalimbali nionyeshe jinsi ambavyo nimeapply hii concept ya kuligawanya soko. So kama hapa naamini kwamba kulikuwepo na hii pattern ambayo ipo katika form ya impulse, na baada ya hii pattern kukamilika ikafuata hii correction. Sawa? So tutaangalia kwamba hii correction itaenda kwa muda gani. Ni kazi ya small time frame kuweza kuiangalia na kuianalyze sasa hii correction na kujua kwamba itaenda katika fomu gani. Lakini mara zote kama hii form ya correction ikishavunja kwenye hii zone yake ya correction, chochote ambacho kinaanza inaweza kuelekea chini au kuelekea juu, itakuwa ni mzunguko mpya. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba huu mstari wa kwanza tukauweka hapa hapa ambapo huu mzunguko umeisha, na sasa hivi tupo kwenye huu mzunguko wa correction. So baada ya huu mzunguko wa correction nao kuwa umekamilika, tuna expect labda movement ya soko kuelekea kushuka.
Itaform impulse nyingine ya kuelekea kushuka. Na mara zote hivyo ndivyo ambavyo soko linakuwa linatembea, lina form pattern. Baada ya pattern kukamilika inafuata correction. Baada ya correction kukamilika inakuwa inafuata mzunguko mpya wa pattern. Hizo inaweza ikawa impulse au other things. So kwa kushauri au kwa kuelezea, kitu cha msingi ambacho napaswa kuconsider ni patterns, zile patterns ambazo za Elliott Wave. Kwa mfano kama hapa hii ilianzia hapa chini, sawa, kama ungeweza kuiona mapema, ina maana hii iliishia hapa na baada ya hapa ikaanza mzunguko mpya. Let me mark it. Hii ilianzia hapa, tunaona kwamba huu mzunguko ulianzia hapa na huu mzunguko ulivyoisha hapa inafuata correction, na correction ikikamilika, zile pattern tukiziangalia zikikamilika, then tunajua imekamilika, inaanza mzunguko mpya. Kwa hiyo kwa kutumia kugawanya hivi soko inakuwa ni rahisi kuweza kupredict au kujua kwamba soko linaelekea wapi. So probably tuna expect maybe katika soko la next week kukawa na mgeuzo mkubwa kwenye Euro USD, ambapo kwenye DXY tuna expect kwamba itaendelea kutengeneza pattern kama itaendelea kupanda. Lakini hata ukiangalia pia nyingine za USD CHF zote, yani kuna impulse imekamilika, then ipo katika form kama inatengeneza reversal. So tunaamini kwamba hii pattern imeanzia hapa, sawa, imeanzia hapa, imeishia hapa chini, then baada ya kuishia hapa chini itaanza mzunguko mpya wa kuendelea kupanda na vitu vingine na pattern nyingine za kuendelea. So kikubwa sio kuanalizia soko sana, kikubwa ni kujaribu kuonyesha kwamba unaweza ukalichambua soko kwa kuligawanya katika makundi makundi ya pattern, kwamba baada ya mzunguko fulani, mzunguko ukiisha itaanza mzunguko mpya wa pattern kama hivyo ambavyo unaiona. Na sio lazima kwenye kuligawanya uende mbali, unaweza ukarudi tu kwenye pattern moja ya nyuma au pattern mbili za nyuma ambazo unaona zimekamilika na unaona kwamba zimefuata sheria zote. Kama zimefuata hizi sheria zote na unaona imekamilika, then unajua kabisa hii ilikuwa ni impulse ya kushuka, so correction yake itakuwa ya kwenda juu, na baada ya hiyo correction tutaangalia kama ina uwezo wa kufanya mzunguko wa kupanda au bado ina momentum ya kushuka chini. Kwa hiyo nasema kwamba from here inaweza ikafanya correction, lakini baada ya hii correction inaweza ikaendelea kushuka, kwa sababu hii inaweza ikawa labda tunasema kwamba ni impulse, lakini ni impulse ya wave 1, na hii itakayotokea hapa itakuwa ni correction ya impulse ya wave 1, afu ikaendelea kushuka. So sio lazima kwamba irudi mpaka huku juu, inaweza ika correct kidogo, then baada ya correct kidogo ikaendelea kushuka. Kwa hiyo ni lazima tuwe makini sana na hii correction ambayo itatokea katika eneo hili, kwa sababu kwa kupitia hiyo correction ndo tunaweza kujua kwamba itarudi au itaendelea. So nadhani kwa hicho kitu kidogo ambacho nimekishare kitakuwa ni msaada mkubwa sana kwa traders. Kama utakuwa na changamoto yoyote, usisite kuwasiliana nasi kwa 0654548986, au unaweza ukatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la Elite Forex Company au Elite Pips. Thanks so much and thanks for your time. So kama kuna mtu mwenye swali.